Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara, Mheshimiwa John Heche ametangaza mkakati mzito wa kukiamsha chama hicho nchi nzima, ikiwa ni pamoja na kuandaa na kuitisha maandamano makubwa ya kihistoria ili kushinikiza kuachiwa kwa mwenyekiti wao Tundu Lissu na kupatikana kwa katiba mpya. Heche ametoa msimamo huo Mei 17 mwaka 2026 mjini Geita wakati akihutubia mamia ya wananchi kwenye mkutano wa operesheni ya chama hicho, ambapo amewataka viongozi kuanzia ngazi ya kanda hadi kata kuwafuata wananchi majumbani mwao kwa ajili ya kusajili wanachama wapya. Mwanasiasa huyo ametaka Watanzania kuweka agano thabiti na Chadema kama wanavyoweka agano kwenye klabu za Simba na Yanga, huku akisisitiza kuwa nguvu ya mabadiliko ipo kwenye idadi ya watu, yani namba watakuwa tayari kukipigania chama hicho. Anasema, tunataka kuwa wengi, kila mtu ambaye hana kadi ya chama kachukue na uweke agano. Watanzania wekeni agano na Chadema kwamba hiki ni chama chetu, tutakipigania mpaka tone la mwisho la damu yetu. Akizungumzia hofu ya maandamano nchini, Heche ameshangazwa na hatua ya baadhi ya watu kudhani kuwa maandamano ni uhaini, akibainisha kuwa Chadema imeshafanya maandamano mengi ya amani mikoa mbalimbali kama Mwanza, Arusha na Geita bila kuleta madhara yoyote. Kila ukitaja maandamano tumbo linawakata, wanafikiri maandamano ni uhaini. Chadema imeshafanya maandamano kibao kwenye nchi hii hata nzi ya kufa. Sisi maandamano tutakayoyafanya ni yatakayofuata sheria na taratibu zote, lakini yatakuwa makubwa, hayajawahi kutokea nchi hii na yatakuwa na matokeo tunayoyahitaji, amesisitiza hayo. Heche amehitimisha kwa kuweka wazi kuwa maandamano hayo yanalenga kushinikiza mamlaka kumwachia huru mwenyekiti wao Tundu Antipas Lissu, kuleta katiba mpya na kutekeleza mambo yote ya msingi ambayo wananchi wanahitaji kwa ustawi wa nchi yao. Makamu mwenyekiti wa Chadema Bara John Heche ametoa kauli kali na ya kihistoria mjini Geita. Ametangaza kuwa Chadema imeanza operesheni kubwa ya kitaifa ya kuamsha chama, kuwaajili wanachama wapya nyumba kwa nyumba na kujiandaa kwa maandamano makubwa ya kihistoria ili kushinikiza kuachiwa kwa Tundu Antipas Lissu na kupatikana kwa katiba mpya. Heche amewataka Watanzania kuweka agano thabiti na Chadema kama wanavyoweka agano na Simba na Yanga na kusema tutakipigania chama hiki mpaka tone la mwisho la damu yetu. Kauli hii inakuja wakati wa mvutano mkubwa wa kisiasa. Katika mkutano wa hadhara wa kuzindua operesheni ya kanda ya kaskazini, John Heche alisema Chadema imeanza kampeni ya kitaifa ya kuajili wanachama wapya nyumba kwa nyumba kuanzia ngazi ya kanda hadi kata. Madai makuu ni kuwa Free Tundu Lissu pamoja na katiba mpya. Ikiwa serikali haitosikiliza, chama kitaingia hatua ya pili ambayo ni maandamano makubwa ya amani nchi nzima ambayo hajawahi kutokea. Akasema maandamano si uhaini, ni haki ya kikatiba. Ameikosoa serikali kwa kuogopa maandamano na kuwaonya wanaogopa maandamano kuwa tumbo linawakata. Amewataka Watanzania kuweka agano na Chadema kama walivyoweka na klabu zao za mpira. Heche amehitimisha kuwa operesheni hii inalenga kuleta mabadiliko halisi ya kisiasa na kiuchumi nchini. Ukizungumzia operesheni ya kitaifa ya kuamsha chama, Heche ametangaza mkakati wa kuwafikia wananchi nyumba kwa nyumba. Hii inafanana na mkakati ya kampeni za chini, yani grassroots mobilization, ambayo imewahi kutumiwa na vyama vingi vya upinzani duniani ili kuongeza idadi ya wanachama na uungwaji mkono. Na pia maandamano makubwa ya kihistoria. Heche anatofautisha maandamano ya amani na uhaini. Kikatiba, ibara ya 20, raia wana haki ya kukusanyika na kuandamana. Hata hivyo, serikali imekuwa ikitumia sheria za usalama kuzizuia. Chadema inasema imefanya maandamano mengi ya amani hapo awali kama mkoa wa Mwanza, Arusha na Geita bila madhara. Tundu Lissu amekuwa kizuizini kwa zaidi ya mwaka mmoja tangu Aprili mwaka 2025 kwa kesi ya uhaini, na ripoti ya tume ya Jaji Chande ya Aprili mwaka 2026 ilikiri vifo vingi, lakini bado havijaweka wazi hadharani kikamilifu. Jaji mstaafu Joseph Sinde Warioba amesema uchaguzi wa mwaka 2025 haukuwa wa haki na umeshusha hadhi ya nchi, na bunge la Ulaya limetoa wito wa uwajibikaji na uchunguzi huru wa matukio ya Oktoba mwaka 2025. Pia mitandao ya kijamii imejaa mjadala mkali kuhusu kauli za Heche na baadhi wakiunga mkono na wengine wakiona kama ni kuchochea migogoro. Hii inaonyesha kuwa chama kinaimarisha msimamo wake na kuhamasisha wanachama na wananchi kwa ujumbe wa agano na kujitolea. Je, Haya yana maana gani kwa taifa na mustakabali wake? Kwa upande wa serikali, hili ni shinikizo kubwa la kisiasa na linaweza kuongeza mvutano wa ndani na kimataifa. Na kwa upande wa Chadema, inaimarisha chama na inaweza kuongeza idadi ya wanachama na uungwaji mkono wa umma. Ukija kwa vijana pamoja na wananchi, inawapa tumaini na kuwahimiza kwamba kushiriki katika siasa. Na kwa demokrasia inasisitiza hitaji la mazungumzo ya kitaifa, katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. John Heche ametoa kauli yenye nguvu na inayoeleweka. Madai ya kuachiwa huru kwa Tundu Lissu na katiba mpya yamekuwa ya muda mrefu. Serikali inapaswa kuyashughulikia kwa hekima badala ya kuyapuuza au kuyakandamiza. Lugha ya Heche ilikuwa kali na ya moja kwa moja, ingawa inaonyesha ujasiri. Maneno ya kibinafsi yanapunguza uzito wa hoja. Viongozi wanapaswa kuwa na hekima na adabu hata wanapokosoa vikali. Ukizungumzia maandamano ya amani, ni haki ya kikatiba. Serikali inapaswa kuacha kuyachukulia kama vitisho na badala yake kutoa nafasi ya kusimamia kwa utulivu. Hata hivyo, Chadema nayo inapaswa kuhakikisha maandamano yanabaki kuwa ya amani na si ya vurugu. Serikali na Chadema zinatakiwa ziingie katika mazungumzo ya kitaifa yenye mpatanishi anayeaminika, na pia Tundu Lissu apewe haki ya haraka na kesi yake isikilizwe kwa uwazi. Ukizungumzia mchakato wa katiba mpya, unatakiwa uanze haraka ili kutoa mwelekeo mpya wa taifa, na viongozi wa pande zote waepuke lugha ya chuki na kuweka maslahi ya Watanzania mbele. Historia huwa inajiandika yenyewe, ni bora iandikwe kwa hekima, mazungumzo na haki kuliko kwa maandamano na migogoro isiyo na mwisho. John Heche ametangaza operesheni kubwa ya kitaifa ya Chadema kuhamasisha wanachama wapya na kujiandaa kwa maandamano makubwa ya kihistoria ili kudai free Tundu Lissu na katiba mpya. Kauli hii inaongeza mvutano wa kisiasa nchini na inazua swali la mustakabali wa demokrasia ya Tanzania. Tanzania inastahili haki, hekima na amani. Tuungane kudai yote hayo kwa hekima na pamoja.